I couldn't risk it.
Chukua.
Singe risk.
Eish, ehe, haunge risk.
Naona vile singe risk.
Lakini
Nichome.
Wacha unajiachilia unasimama.
Ni ajeni manze.
Wacha jokes bana.
Karibuni sana.
Yaani umekaa na mimi na Karen hadi siku hizi. Unajua msichana anakuanga nini?
Lakini nitaenda for lessons kwa Ola pale.
Anakuanga inaitwaje? Anakuanga yo bombe.
Bombay.
Yaani siku hizi hadi nasikia anasema ni ajeni
Siseme yote tena.
Wamanya chachu Bombay.
manze.
Unajua?
Ni hoja.
Acheni hizo.
Karibu sana. Mara yako ya kwanza.
Yep.
Huyu naye si mara yake ya kwanza, si ndio? Huyu si wa kwanza, si ndio?
Au si mgeni.
Huyo anajua hadi kitchen huyo.
Huyu si mgeni hapa. Huyu anajua hadi kitchen. Ameingia hapo amekula sana bana, amelamba chumvi sana hapo.
Nimekula kula hapa kidogo.
Nimenonea hapo. Yep.
K-San, on to the next.
On to the next.
Karibu, karibu sana, karibu
Nashukuru
Karibuni sana.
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 Nasema unafanya job fiti sana.
Nashukuru.
Umesema tu dance tu. Yaani wewe tu watu wa dance.
Watu wa dance tu. Hataki watu waende club.
Utaki watu waende club, watu wa dance tu.
Watu wa dance ya God.
K-San, najaribu kufikiria K-San, Kenyan Sun, ama Kenyan.
Jamaa labda anaitwa Kenya Njui. Shida yako. Jamaa.
Ako right.
Ako right.
For real?
Anasema ukweli.
For real?
Ako right.
Mimi naitwa Augustine Kinyanjui.
Aya.
Aye.
Ai.
Huh?
Ako right man.
Yani niko kwa ile spirit.
Mimi nimejaribu kufikiria huyu jamaa kwa nini anajitanga.
Hey, Karen, wewe unajua kila kitu.
By the way, muuliza kwa nini huyu jamaa anajitanga K-San? So Kinyanjui San.
Like kujita K-San nilikam tu nikasema like mimi ni kid and then kuna son. Son, kuna mimi ni kido.
Oh.
Mimi ni mtoi wa king, like ni king son.
Oh.
So king ni God alafu mimi ni son.
Amazing, amazing sana.
Na mbona ukuchoose kuandika sana na O?
Like lazima iko na swag, unajua.
Oh.
Pia si
Unaelewa,
Lazima uwe.
tu.
unaelewa. So hata before turudishie ule mpishi wetu wa huko. Unajua huyu si wa nini? Mimi ndio na mopingi huku, alafu yeye anapika, Karian ana hapana, ni Karian upika ama ni
Mimi mtu vyombo. Mimi mtu vyombo.
Oh, ni vyombo tu.
Karian ni mtu wa kuosha vyombo, alafu Brani.
Brand ndo bookings.
Ndio naenda shopping ama.
Brani ndio anaona tunakulanga nini huku, lakini iko sawa. So muziki so far inakupelekaje juu? Pia ni wa pia umekula chumvi kidogo.
Before.
Wewe pia niko utaanza kutusaidia kupika huku. Wewe pia umekula chumvi kidogo. So imekuwa how many years na inakupelekaje?
Kiasi tu. Like professional ni 4 years now. Kutoka ni drop 2016 Pari Papa na kina Stone Jiwe. So mimi nilidecide kufanyia wasee dance songs. Like ukiangalia si hiyo time tulikuwa, mimi nilikuwa dancer originally. But una get mta dance and then mkienda kwa church mnanyimwa chance. Wase wengine wa decide si tunaenda F2. So nikaona like mimi najikazia kwenda huko but naweza do something. So nika decide mimi nitapea wasee dance songs. Every time like mi huenda sita mkare. So nilikwambia hapa si tunaweza bakingi saa 8 tunajibamba. So nikaona like wase wanajibamba sana kwa Christ. So mimi nika decide ni aje, acha mimi nichukue responsibility naanza kufanya dance songs. Wase wasiende club.
Amazing. Amazing sana. Rushia mtu wetu huku, yani
Baraka Music.
Chef.
wewe hata wacha nisikwambie karibu.
Sema chef.
Chief, chef, eh? Chef mwenye anaitwaga chef chef.
Chief.
Chef chef, eh.
Ngoja, ati?
Chief chef.
Chef.
No, it's a chef.
Oh.
Oh,
Ni chef.
Ah, chef.
Wewe unajua tunakwambia umetoka wapi?
Wewe tumekwambia wewe umetoka wapi? Mali si tumetoka ni tofauti sana mali wewe umetoka.
Chef.
Huyu ni kama atatusumbua na hii kizungu hapa.
Wewe anatusumbua.
Ishieni hakuna.
But hata mimi ndio chef.
Anatusumbua sana. Chef.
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 So mimi ndio napikanga hapa. Huyu anaserve, huyu anakula. Umeona mahali?
Mimi ni wa kupanguza na kuosha vyombo. Lakini iko sawa, iko sawa sana. Jubrani yako upande yako.
So Baraka Music. Manze, we ni award winning artist. Hebu ambia wasee vizuri.
Thank God for that.
Groove Awards, mimi najua Groove Awards sana sana.
Yani,
Because
mimi naweza sema baraka si baraka bila wasee wenye mko hapo home mna watch.
Yeah.
Bila nyinyi kunisupport hakuna place yote naweza enda na hakuna anything naweza achieve.
Very.
So hii ministry God amenipea ni serve wase, pia nyinyi mko hapo mmenishika mkono. Mungu awabariki sana, man, I'm humble. Kabisa.
Amazing, amazing sana.
Amina.
And so many people know about your story, but si kila mtu. So kama briefly unaweza encourage msee na story yako personal if you don't mind sharing.
Yeah, ndio maana niko hapa sasa. Yani mimi kitu naweza ambia msee wote uko pale home.
Kabisa.
The worst thing you can do to your life is to give up. Mimi nakumbuka nilianza mziki kitambo but sikuwahi chance ya kurecord song.
Yeah.
Ule mtu alikuwa na sponsor alikuwa anaitwa Bishop Ben Bahati.
Mm.
So alipata accident kama amenipromise tutafanya song, tutarecord.
Mm. Mm.
Na akapass. So every msee nilikuwa najaribu kum access, najaribu kumwambia niko na hizi song, yani imagine unaimbia msee kila song, akwambia hujanibamba, ingine hiyo jani ingine watu wote, alafu anakuambia hiyo ni poa lakini leta 15,000 nikusaidie.
Mm.
So you can imagine hata hauna lipa 1800 lakini hauna hiyo 1800 ya kulipa hao.
Yeah. Yeah.
Alafu huyu msee anakuitisha 15K ndiye akusaidie. So ikakuwa ni ngumu sana na noma. So ikafika place mimi nikawacha mziki.
Mm.
So I had to go back to business.
Mm. Mm.
Nikaanza kuuzia madem manguo kwa mayuni. Kwa mayuni. That's why pia naambianga sasa usichague job because hujui God atatumia nini kukuweka
Yeah.
Exactly.
wapi.
Very true. Very true.
So mimi na hiyo job yangu ya kuuza manguo nikapatana na watu fulani walikuwa wanafanya event kwa shule tu, nikiuza manguo nikasikia hapa kuna kazi lakini tunataka mtu wa kufanya 5 minutes umpe 500, alafu jioni akiset down pia tumpe 500 wingi.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Yeah.
Nikaona ni sawa na nitakuwa tu kwa hii shule.
Yeah.
So siku nikakubali. Hapo ndio maisha yangu ilienda ikibadilika. So kwa hiyo hiyo wakanileta Nairobi.
Mm. Mm-hmm.
Mazee, yani Mungu naye anawakingi vifani sana. Because niliulizwa unajua mtu Nairobi, nikasema eh. Na sasa hiyo hata sijai kanyaga Nairobi.
Sasa hujui.
Unajua place utalala? Eh. Bana tumekuja tumewekwa archives, alafu unajuanga hii Nairobi kuna wizi. So siwezi tembea. Place nilishukishwa nikaenda nikakaa kwa map. So nikashangaa.
Mm.
So jamaa mwenye alileta huku Nairobi akanipigia simu the following day akaniuliza uko wapi? So jamaa ndio nilimuopen up nikamwambia unajua bro, by the way huku mimi sijui mtu yeyote.
Yeah.
Huku sina place ya kuenda, sina. Hiyo ni 2016 bro.
Yeah.
Nikamueleza akaniambia ah, si ungeniambia jana. So akaniconnect na msee alinipea place ya kudoze. Huyo jamaa anaitangwa Ndegwa wakiwa na Jose.
Mm. Mm.
So akaniconnect akaniambia utakuwa unalala kwa huyu. So hivyo ndo God alianza kuwork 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 bana.
Mm.
Na so far nasemanga tu Mungu ni
Super amazing,
Very true.
mwaminifu bana.
amazing sana.
Very true.
So music yangu ilirudi kufufuka 2018.
Yeah.
So after time yote nime give up, nikapata job kwa kampuni nyingine. Kazi tu ya admin mazee.
Mm.
So nilikuwa nafanyanga kazi nikiimba. Mde mwingine anaitwa Stephanie akaniambia, na unaimbanga vizuri.
Mm-hmm.
Ni kama unakuanga msanii wewe.
Mm-hmm. Yeah.
Ama uko na song? Nikamwambia hapana. Because sitaki mtu yote ananikumbusha huko nyuma. Unajua venyewe kitu inaumanga mazee.
Yeah. True, true.
Ukijua unaweza imba alafu hauwezi jilipia studio, huwezi fanya nini.
Yeah.
Akaniambia unaimbanga poa. So ndio nikamwambia pia naweza imba baada ya kuniuliza sana. Huyo dem akanilipia studio bana. Kwa sababu nilijaribu kuleta excuse zile za pesa ndio sina.
Wow.
Hii salary yangu nikianza kulipa studio, akaniambia ah, usijali nitakulipia.
Mm.
Akanilipia studio.
Wewe tulia tu.
Wow.
Stephanie, Mungu akubless sana place uko na unawatch.
Amen. Amen.
Akubless sana, amen.
Amen.
True.
Mazee alidu kitu fiti sana.
Mm. Mm.
Sema God ambless.
Amazing.
Na mpaka saa hizi God amenipeleka fiti, tumeshinda awards, but ni kwa neema tu ya God, si yangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So hii inaonyesha that God anaweza take time lakini hatawahi chelewa. Mtu yote uko pale home, God ata take time lakini hatawahi chelewa.
Amen.
Amazing.
Amen.
Inaweza take 3 years but it is worth it for it.
Yeah.
Amazing.
Very true.
Amazing.
Because mazee utachelewa, utafanya nini, una rush, so utakimbia na wanadamu but si God.
Mm. Mm.
Mazee unaweza achieve vitu mob sana but si za God,
Yeah.
Amazing.
ni za wanadamu. So time ya God ikifika, that is the perfect time.
Amazing. Amazing.
Amen.
Mimi huambia msee, mazee usiwahi give up jo. Usiwahi, kaa huu ni mimi. Juzi nilikuwa naangalia gallery yangu bana, naangalia wa
Mm.
Ni kuna mapicha ulikuwa una post.
ba nasema bana, that is
Nikaona this is a walking miracle.
I wish tungeweza zi display tu yani.
mazee, yani huu ni God bana. Saa zingine hata huwa si imagine, juu hata nikiwa kwa hao, alafu naangalia less than 1 year and a half bro, na nimeachieve hizi vitu zote.
Mm. Yeah.
Huyo ni God.
Mm. Yeah.
Amen.
Maybe ningeanza kitambo, hata ningekuwa nishakuwa depressed na nimejiua maybe hapa nifanya anything else, but time ya God venye imefika, it's a perfect
Mm.
God, amazing.
time.
Amen.
Labda watu wanakuona wanasema huyu jamaa ako sawa sana, huyu jamaa ako fiti sana. But kuna time as in unaona kuanga mbaya, yani unaona unakuanga kwa situation yenyewe unaona ni noma, na kama iko wo overcome aje hizo struggles?
Like for me, mi nimegrow bila mother, bila buda. Nimedozi nje kama miaka 2. Na unaona auntie yako anauza pale soko, lakini hawezi kupe dish juu unaogopa kwenda kumface, ajui ni una face, ajui una dozi nje ama una dozi nini.
Yeah.
So mi nililearn tu, kuna msee alini help naitwa Pastor Jackson Thiro. Amekuwa na mimi hadi nikamaliza class 8. Na from hapo like akaniachia world, wewe nimekufikisha umepata certificate, uende na wewe. So mi vitu nilipitia zilinifunza yani kukuwa mhard
Mm-hmm.
In every situation, upate ukose, kesho iko.
Mm.
Yeah.
Kesho iko.
Na tena nili grow up akinifunza unaamini ya God.
Amen. Mm.
So everything inakam, wewe jua
Mm.
Mm.
kama nililearn kusema that's God.
Mm. Mm.
Yeah.
Hata saa hii kitu tuseme ni sote ni dozi njaa, semanga that's God, kuna kitu anataka ni learn.
Mm. And God.
Juu maybe ningeomba Ola, maybe kesho angeambia Baraka, hey, unajua kisa analalanga njaa nilimjenga.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Mm.
But yeye anajua mbona unakunywa maji na una dozi.
Mm. Mm.
Mm.
Unaget?
Amazing, amazing.
So ni learn that's God. Juu mimi nilikuwa dozi hata napika ugali na kunywa na maji.
Amazing.
Unaona?
Power.
But so una learn aje ni God.
Mm.
Si tumegrow ya Karen.
Yeah.
Mm.
Karen kwa mabola tu.
Mm.
Wenda yenye unaona tu inakufanya like unafaa kuwork hard utoke kwa hii mtaa.
Mm.
Kuna mtaa inaitwa Kuinda ama Pankoto, unajua kuna mtaa inaitwa Kuinda kwa hapo behind currency,
Mm. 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 Mm.
Mm-hmm.
secondary, primary na seko.
Mm. Mm.
Yeah.
So nimegrow hapo. So nimelearn ile kitu iko hivi ni God, na hii hardship God ndo anajua mbona unapitia.
Mm. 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 Amazing.
Na ku accept tu.
Amazing.
Your new project.
So new project.
Mm-hmm.
Yep, tuko na ngoma inaitwa Katika, bado ni dance.
Nani alitafuta nani hapa? But mi nilikuwa soft, kusema kweli nilikuwa surprised kuona hii collab.
Nice, yeah, nice one. Yeah. True.
I didn't see this coming. Yani sikutarajia, yani kuwa honest, sikutarajia juu ukasikia Baraka ni mtu wa sekta ingine.
Who looked for who? Kweli.
Ingine sana.
Si ndio?
Alafu ukuje kwa Ksan ni
Ksan.
Another one.
mtu wa sekta ingine. So najaribu kufikiria nani alitafuta nani ili kama paje.
Oh, mi nimekuwa nikienda gigs, sijakuwa nikionekana, utaniona mara moja kwa mwaka ama mara mbili.
Yeah. Yeah.
So kuna mahali tulipatana na huyu jamaa April, ilikuwa 7th I guess, ilikuwa Sunday, Salvation Army.
Yeah.
Nikapiga shughuli yangu, lakini nikiwa kwa stage ni mi huyu kuna ngoma Tip Tap napenda sana hiyo ngoma yangu. So before nipige DJ akanicheza instrumental. So nikihype msee, walikuwa na kina DJ Sean na kina Bensi walisimama. Nikiwa tu kwa stage hata wasa kurealize nilichanganyikiwa like ule ni Baraka. Like mimi nilikuwa tu na like msee. Hata nikienda studio nikamwambia Viki, siku moja nakuja kudu na msee.
Yeah.
So tukapatana tukaongea, mimi nikatoka nikakimbia nikarush show nyingine. Tukapatana naye tena the same April. Nikamwambia bro ni aje? Mimi nataka tufanye kitu.
So ukiangalia ile kamera, si ndio?
Asanteni.
Ni kamera, si ndio? Introducer, ni kamera mai. Kamera gani? Angalia hii kamera. So una introduce to the brand new song na inspiration behind the song na yeah, twende.
Ama leo nimeintroduce sana, acha leo Baraka.
Oh.
Yes, thank you for giving me this opportunity.
Kijana ya Eldoret. Yeah.
Watu wangu wa Rift Valley mazee, unajua watu kijana yetu ya Rift Valley ndani ya mjini.
Yeah.
Yani tumefanya song mpya na Ksan bana. Yani watch pale YouTube, subscribe kwa YouTube channel zetu pia mtu support.
Yeah.
Iko na Skiza code mazee, get it as your Skiza tune. Na God will bless sana.
Kiza kodi yake ni gani?
Yani
Yake ni 7636508.
Unatuma wapi?
Nitakuletea unatuma kwa 811. Sasa unaandika Skiza 7636508 alafu unasend kwa 811 na itakuletea jina Katika, umeseta zio Skiza tune.
Au vipi?
Kabisa.
Yeah.
pande ya pesa huko kina. Mazee tunaweza sema mkitu support, God will bless sana. Na pia mkitu support na support wengine huko.
Yeah.